Rising and staying on top. Na kufunza vile unaweza inuka. Sijui nifafanue vipi watu wanielewe. Maana kila mtu ambaye ako hapa, jaribu kuangalia watu karibu na wewe, jaribu kuangalia kama karibu na anybody, just look at that person. Huyo mtu unaangalia akitaka kuinuka atainuka tu. Lakini kuna siri ambazo lazima azijue ndio ainuke. Watu hawainukangi tu. Wale watu wameinuka hawainukangi tu. Na kama kuna mwenye aliwahi inuka kibahati kibahati, alishateremka ukaingiza. Ukitaka kujua umeinuka kibahati tu, unaenda tu alafu unajipata unasikia fulani alikuwanga na pesa, fulani sijui alikuwanga na nini, fulani sijui alikuwa na nini, siku hizi ameisha, siku hizi aliinuka na akafanya nini? Biashara yangu ilikuwa imeinuka, ilikuwa inafanya vizuri, sijui nilikuwa na nini. You rise and then unarudi chini. But kama kuna mtu ambaye anaelewa strategy ya kiroho, jinsi ya kuinuka, utainuka na utabaki kule juu. Biashara ikiinuka inabaki pale. Hakuna kitu kizuri kama kubaki pale. Ukiwa na kazi nzuri na unakaa maisha mazuri na watoto wako wanasomea shule nzuri na uteremke, hata watoto hawatafit kwa wale wengine. Maana utapata watoto uliwapeleka shule wanasomea, wanaongea kizungu tu peke yake. Sasa umewaleta kwa hii ingine yenye wanaongea tu Kiluhya. Na hakuna vile watafanya, itabidi waende, lakini wanaumia tu. Wanashindwa ni nini ilifanyika? Tulikuwa tunakunywa chai na mkate, tulikuwa tunakula vizuri, alafu unapata mmeanza kula sukuma tu. Sasa wakikuuliza we kama baba ama wakikuuliza we kama mama, unashinda kuexplain nini ilifanyika baba, what is happening? Because wao wamezaliwa wakakuona ukiwa unapanda tu, wakaona kila kitu, akisema nguo anapewa, lakini this time amevaa nguo mwaka mzima na hakuna dalili ya kununua nguo ingine. Inamaanisha uliinuka alafu kafanya nini? Nikiwa primary school huko kwetu tuliwahi tembelewa na watoto walikuja kusomea shule yetu, watoto wa a neighbor, some in the village. We noticed that hata Kiswahili yao sio yetu, kwa sababu Kiswahili ya Western, wale wamekuwa huko wamesikia wakiongea Kiswahili. Baba tunaita papa, kuja, kucha. Sasa kwako kucha ni hii, lakini sisi huko ni kukuita. Hapana, habana. Nitakuchapa, nitakuchaba. Sasa watoto wanaona tunaongea, ilibidi waanze kujifundisha kuongea kama sisi. Unaona wanajaribu kulingana nao, sasa tukakuwa mamenta wao wa kuongea Kiswahili ambacho sio sahihi. Lakini hata unaangalia mtoto skin color na yetu haiendani. Uchafu tu kidogo na parara. Sisi with or without tuko tu sawa. Hata ukiingia ndani ya vumbi utoke, hiyo kuparara haionyeshi. So watoto hao walishinda wakilia kwa sababu they are not fitting. So sometimes Mungu anapokuinua anakuweka kiwango fulani, lazima ujifundishe na ujue ni nini inaweza kukubakisha pale juu. Unaweza kuwa uko hapa pengine ushainuka ama ndio unainuka. Kuinuka ni jambo moja, lakini kubaki pale pale juu ni jambo lingine. Kupanda ngazi ni jambo moja, kubaki pale pale juu ni lingine. Kupata kazi is one thing, kubakia ukiwa na hiyo kazi ni jambo lingine. Najua sasa unaweza kuwa uko vizuri, ukitaka kitu fulani unapata, but what about tomorrow? Ukitaka kuelewa hii kinakwambia vizuri, mtafute mtu ambaye aliwahi kuwa kazi na pesa nzuri na ikaisha. Unajaribu kuadjust maisha ya kawaida inashindikana. Kama ulikuwa unaishi kwa 3 bedroom house na unalipa, unasikia landlord anakuambia hii nyumba inafungwa, sasa mnaanza kufikiria kurudi kwa nyumba maybe ya mabati ile uta afford kulipa. Ni sawa, wewe utakuwa una understand, maana pengine ulianzia hapo. Lakini utawaelezea nini watoto wako ya kwamba tunarudi hapo kwa sababu fulani?
Utawaelezea nini? Sijui kama nasaidia, nataka kufunza kitu. So nataka nikufundishe in a way that wakati unabaki juu, unainuka unabaki huko huko. Na wenye walikuwa wameboromoka ni wafundishe wafanye nini tena? Watu ni kama hawataki mafundisho, wacha tuwachane naye. Sasa hivyo sasa. Lazima uelewe unahitaji nini ili kupanda. What do you need? What it takes? Ni gharama gani inahitajika kuwa pale ndio upande juu? Wacha niseme tena mnielewe vizuri. Kila mtu ambaye ako kwa hii nyumba hii ya Dynamic, Mungu amemdesign na amemweka ainuke. Na ameprovide. Ni vile tu huja notice, ashaweka mikakati ambayo wewe unafaa kufanya ili ufanye nini? Wangapi wako tayari kuinuka mwaka huu? Kuinuka popote huko, yani uende kiwango kingine. How many are ready, please? Nisomee Matthew chapter 5 verse 14.
Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ambia jirani yako, wewe ni nuru ya ulimwengu. Achana na huyo, nataka kuambia yeye ni giza, ambia mwingine, mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango.
Juu. Taa haiwashi, haiwekwi chini, haiwekwi chini ya meza, inawekwa juu. Nani kwake akiwasha taa anaingizanga chini ya kiti? Washa taa, balbu ya nyumba imewekwa wapi? Chini ya nyumba ama juu ya nyumba? Kwako kule unatoka, balbu imewekwa wapi? Sasa nataka kufundisha kule. Maana ati mwanga inatoka huko. Usipojifundisha pale, usipojifundisha jinsi ya kupanda pale na kukaa pale na kuzoea kuishi pale, kuna vitu huwezi vifanya. Kuna watu hauwezi kukutana nao mpaka upande juu. Kuna watu utasema wako na madharau, utasema wamejipenda, hawajajipenda. Panda ufike pale wako, watakutafuta wenyewe. Si kama unanielewa? Listen, maisha yana viwango. Wapo hata wachungaji ambao mimi siwezi kuassociate nao, hata useme najipenda ama nini, kwa sababu hapa nipo wapo wa kiwango hiki, na wale watakatalia kiwango hiki, mimi nikishaenda kule kingine bado hawa nitawaambia. Sasa wataishi wakisema mimi niko na madharau. Sina madharau, nimepanda pale juu, na nikiwa pale juu ndio ukae pale, tafuta wale wako wapi. Unielewi. Ambia jirani yako, as much as upandi, nitakuacha tu, mimi nitapanda. Ukisikia kuongeleshi huyo, achana naye, amezoea kuwa mahali fulani. So maandiko imezungumzia taa, inasema haiwashi iwekwe chini, inawasha iwekwe juu. Ikiwekwa juu inaonekana mwangaza. Mtu yote kwa familia ambaye ameinuliwa juu, utaona hata familia inaanza kumtegemea kimpango. Ndio unaona watu hapo wana complain. Ati oh, sasa familia kila kitu ni mimi wananiambia, hawajuangi sina pesa. Sio ati hauna pesa, unazo. Ukisikia wanakupigia hivyo ni wewe mwenyewe hujafungua macho. Wacha nikusaidie uelewe. I think umewahi kuwa in a situation whereby mtu anakuja kukopa pesa kwako na akiwa sure anajua uko nazo na hauna. Umewahi sikia mtu anakuambia nikopeshe 100,000. Na huyo mtu kulingana naye anajua wewe uko nayo, lakini wewe unasema haki akinielewa hali niko ndani huyo mtu. Sasa anakuangalia unakaa, inamaanisha Mungu anakukumbusha, anakuambia wacha ujinga. Uko na uwezo wa kupata 100,000. Haimaanishi amekuja kukopa, inamaanisha amekuja kukukumbusha ya kwamba unafaa kuwa unakopa. Halo, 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 halo. Yaani uzuri wakati nimekuwa naongea nikasikia roho ashaanza kutembea katikati akiinua watu. Sasa mtu anatoka tu hapa, unapata biashara yako imeinuka, unaambiwa leo tumeuza sana, leo sijui nini imefanyika. Utafika tu kazini kesho unaambiwa hey, kuja hapa umepandishwa cheo, kwa sababu tunazungumzia watu kutoka chini. Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu shetani anachukia ni watu kukaa juu. Kama kuna kitu shetani anachukia ni kanisa kukaa juu. Ukiangalia kuanzia 1991, 92, 93, 94, 95, makanisa haikuwa inajulikana. Watu wachungaji walikuwa wanadharauliwa, mpaka kukatokea msemo inasema as poor as a church rat. Yaani umaskini ikakuwa associated na kanisa. Maana anybody alikuwa na kanisa ama mchungaji ama member wakajulikana na umaskini. Wakati kanisa ilianza kuleta revival, watu wakaanza kuinuka, ndio kaona mishale yote ikaelekea, because shetani anajua watu wakiinuka yeye ako matatani. Inua mikono, sema nainuka juu leo. Sema ni kama utainuka, sema nainuka juu leo katika jina la Yesu. Wacha nikuelezee juu ni nini. Juu ni pale mahali umeishi ukitamani kufika. Juu ni ile nyumba umetamani kuishi kujenga. Juu ni yale maisha umetamani kuishi. Juu ni vile vitu umepanga kufanya. Juu ni zile pesa umetamani kushika. Wangapi wanasema leo Mungu anawainua kiwango kingine juu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea kwa haraka vitu ambavyo unafaa ufanye ili upande juu na ubaki juu. Number 1, kumtafuta Mungu. Nilijua utataka hiyo. Nilijua kitu cha kwanza ambacho unafaa ufanye ndio uende juu, tafuta Mungu. Unanielewa? Watu najua wale wengine wamekuja hapa hata hawajakuja kutafuta Mungu, wamekuja kutafuta MK awatabirie. Sasa MK kila anafanya leo atakutabiria ndio, lakini atakuonyesha Mungu. Unielewe? Ukimpata Mungu, ndio maana siku ya kuvuka mwaka that first niliambia watu mwaka huu nitakuombea, lakini nataka ujifunze kuomba zaidi, maana nataka ujifunze kumtafuta Mungu. Tunapotafuta uso wa Mungu, jifundishe pia wewe kufanya maombi yako binafsi ya kutafuta Mungu. Wangapi wanasema mwaka huu watamtafuta Mungu, watakesha, watakuja mikutano, watapatikana revivals, watapatikana kwa mikutano ya katikati, watapatikana kwa Women of Victory on Thursday, watapatikana kila time. Wangapi wanasema katika jina la Yesu watamtafuta Mungu? Ukienda kanisani kwa sababu unahitaji, haujaenda kutafuta Mungu. Mwaka huu tufanye makubaliano ya kwamba tuwe na pesa, tuwe hatuna, tutaingia ndani ya kanisa. Tuwe na nguo, tuwe hatuna, tutakuja kumwabudu Mungu. Tuwe tumefutwa kazi ama tumeajiriwa, tutakuja kumtafuta Mungu. Yani in season and out of season we shall look for God. Najua watu hawataki kusikia hiyo. Angalia, ukishatuanza kutafuta Mungu with a genuine heart, Mungu anaanza kuinua. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akaibika. Akasema hajawahi ona hata siku moja watoto wake wakiombaomba mikate barabarani. Yaani mtu mwenye anamtafuta Mungu kwa roho na kweli, huwezi aibika, huwezi teremka. Haya, inua mikono, sema namtafuta Mungu, namtafuta Mungu. Njoo ndani ya moyo wangu Yesu, nakutaka sana Yesu. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu somee Mathayo 6:33.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33.
Inasema nini?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake.
Utafuteni kwanza, yani ufalme ni huyo Mungu, alafu na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haya, kaa chini nieleze hiyo sasa. Watu wakiona next year December, not next year, this year December, watu wataanza kuona kana kwamba uko na pesa mingi, umemsahau Mungu. Waambie nilisomewa kitabu ikasema nitafute kwanza ufalme, alafu haya yote. Kwa hivyo kuna kutafuta na kuna kuongezewa. Yaani kuna vitu viwili maandiko imekuahidi. Ikasema ukimtafuta vitu hivi vingine vyote unaongezewa. Ukimtafuta. So hata miaka 5 imeisha unaomba Mungu akupatie gari. Pastor anakuambia tafuta ufalme wa Mungu. Hapana.
Ufalme wa Mungu tunautafuta leo, kuanzia kesho tunaanza kuongezewa.
Amen.
Kama unanielewa? Sasa wewe umesha ukiambiwa kuanzia uzaliwe, tafuta, kwani hujaipata hiyo ufalme? Na utaongezewa lini? Utazidishiwa lini? Kama kuna kutafuta na kuna kuzidishiwa. Inua mikono nikutabirie. Mungu akupe vile vitu ambavyo amekuahidi. Akupa, maana kuna watu waaminifu ambao wamemtafuta Mungu mwaka uliopita, wamekuwa kwa mikutano, wamekuwa kwa mikesha.
Oh, yes.
Mungu akuzidishie nyumba yako. Mungu akuzidishie, akupatie biashara.
Oh, yes.
Mungu akupe pesa, akuongezee katika jina la Yesu Kristo.
I
Inua mikono sema yeah.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Number 2. Wewe unatafuta nini? Kwanza kabla nimalize namba 2, unatafuta nini? Wengine wanatafuta wanawake. Yaani amekuja tu kanisani nimuombee apate mke. Umekuja tu nikuombee upate kazi. Na ukishapata kazi unaachana na Mungu. Sasa mpeanaji mwenyewe ni huyo Mungu. Ukimshika hivi vizuri, hatutang'ang'ana kuomba. Maana tukisema tu Mungu mpatie, uko naye already, anakupatia tu. Number 2, access to light and revelation. Kupata mwangaza na ufunuo. Kuna ufunuo ambao Mungu atakupatia mwaka huu. Isaiah 61 inasema nini?
Isaya mlango wa 60 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema ondoka uangaze,
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
kwa kuwa nuru. Ondoka, njia nyingine ni inuka. Let us go. Kizungu inasema arise. Kuna wenye kana kizungu anisomee. Arise. Ukisikia tunasema, ukiingia kotini unasemanga let us all arise, the judge is in, mnasimama, wow, mna arise, mnainuka. Kwa hivyo popote kuna mwangaza, kuna kuinuka. Ondoka uangaze, maana mwangaza umefanya nini? Umekumulikia. You need to have the light of God. Sasa hiyo ndio hauna, na kitu kinaitwa revelation. Mwangaza ni ufunuo wa kupanda. Mwangaza hauji kama hauwezi kuunderstand neno. The best thing ukitaka kujua umeanza kuinuka ni wakati utaanza kuunderstand neno. Kama saa hii kuna mtu analala anasinzia, hana mwangaza, anangojea tuanze kuimba tukiruka. Yaani wewe the only thing huwa inakufurahisha ni wakati wa praise and worship, unazikwenda kuzikwenda. Lakini kutoka hapo not anything else haikuhusu. What you see in the world, kile unaona katika dunia kina determine who you become. You can't see without the light. Every time kukiwa usiku, mwangaza inawashwa. Lazima kuwe na mwangaza. Do you have the light? Are you sure of where you are going? Are you sure of your life? Uko na uhakika na maisha yako? Uko na ufunuo ama hauna? Uko na ufunuo ama hauna? Napozungumzia ufunuo, nazungumzia ufunuo kuhusu wewe. Una mwangaza katika maisha yako. Kwa hivyo usipokuwa na mwangaza, the difference between the great men of God sio mavazi wanayovaa, ni mwangaza walionayo. Mwangaza wako ukianza kumulika, mtu atakutafuta hata kutoka wapi. Kuna msemo nilisikia mahali, sijui ni hadithi ama ni msemo, ati simba ilizaa katoto na ikakufa. Kwa hivyo muwindaji alipokuwa anawinda akapatana na katoto ka simba kadogo. Si mnajua simba? Kisha akakachukua akakapeleka kwake. So akaanza kukalisha. Kuna msemo anasema simba akikosa nyama anakula nini? Nyasi. Kwa hivyo simba hula nyasi. Lakini anakulanga akikosa nyama. Sio anakulanga, is not an option. It's the last option. Nyasi is the last meal. It's the last option. Kumekauka for the lion. Sasa alipochukua akaiweka ndani ya kondoo zake. So akaanza kulishia pamoja simba na kondoo. Kwa hivyo automatically kondoo walikuwa wanakula nyasi. Kwa hivyo Simba, unajua wewe huwezi, mimi ndio naona sura yako, wewe hujaona sura yako saa hii. Hebu angalia jirani yako. Sasa unaona, unamuona yeye, haujioni wewe, si ni kweli? Kwa hivyo simba alikuwa anaona kondoo, kwa hivyo hakuwahi ona simba ingine within. So automatically, maana hajioni, hakuna kioo, akajua yeye pia anafanana kama. Kwa hivyo akaanza kukula kama kondoo, mpaka simba akaanza kufanya mee. Wakitoka wanaenda anafanya mee, simba. So siku moja wakiwa malishoni kukatokea sasa simba, the real lion nayo. Simba huyu ni simba ambaye ni simba msituni, na huyu ni simba ambaye amefanywa kondoo na kondoo. Haunielewi vizuri kabisa. Yaani amefanywa kondoo kwa kuishi na kondoo. Sura ni simba, miguu ni simba, kila kitu ni simba, lakini matendo ni kondoo. Kwa hivyo lion alipotoka akafanya kondoo akatoka mbio, simba kondoo pia akafanya nini? Akatoroka, maana hajawahi ona kitu kama hiyo. Siku moja akienda kunywa maji, kuipeleka tu mdomo hivi, akaona kuna jua reflection, akajiona, akashtuka, akapeleka tena, akashtuka, akasema kumbe mimi nafanana na yule mwenye alikuja akatufukuza. Kesho yake huyo simba alipokuja, huyu akasimama akasema siendi, maana nimegundua pia mimi ni simba. Unaweza ishi katikati ya watu, wafanye usijue umuhimu wako, wafanye ukose kujielewa. Leo nimekuja kama simba, nimetoka msituni, nimekuja kuambia you are more than what people say you are. Wamekudharau na umekubali kudharauliwa, wamekusema na umekubali kusemeka. Nimekuja nikwambie kwamba kuna vitu viko ndani mwako watu hawajawahi ona. Kuna nguvu, kuna neema, kuna pesa ambazo watu hawajaona, lakini lazima upate mwangaza ujue wewe ni nani. Tell your neighbor, who are you?
Amen.
Wewe ni nani? Mimi siwezi kukubali kukua kama venye wewe ama venye unafikiria nikue. Shida yako ni kwamba unataka ufurahishe kila mtu. It is hard. Maana ukitaka kufurahisha kila mtu utataka kuwa kama wao. Mtu yeyote hautaki kuwa kama yeye, hauwezi mfurahisha. Siku moja niliambia my pastors, waliniambia, niliwauliza swali, mnataka kuwa nani? Wakaniambia tunataka kuwa kama wewe. Nikawaambia hamwezi kuwa kama mimi. Nikianza kuwa limit kwangu niwaambie kuweni kama mimi, inamaanisha hawatawahi pita kiwango yangu. Na kuna miongoni mwao pengine Mungu amewaumba wataenda saidi yangu. Kwa hivyo wakitaka kuwa kama mimi inamaanisha watafika tu penye nimefanya nini? Nimefika. Unapenda baba yako mzazi? Sema ndio. Si unapenda mzazi, baba yako mzazi?
Yes.
Ulipokuwa shule ulikuwa unataka ufanye kazi anafanya? Ulikuwa unataka kuwa na pesa kwa nazo? Licha ya kumpenda ulitaka uwe juu yake. Si ni kweli? Kwa hivyo hata mimi nikawaambia mimi ni baba yenu ndio, lakini nyinyi hamuoni ulimwengu wa kiroho, hamuna mwangaza. Kuna uwezekano mko juu yangu. Ukiangalia 2 Kings 5:17 inasema wakati Elijah wamezungukwa, mtumishi wake akasema tumezungukwa na maadui. Maandiko yanasema akamwambia Mungu, fungua macho yake aone kile ninaona. Can I tell you something? Usipoona kile MK anaona, huwezi command results zenye ana command. Number 2, usipoona kile mtu ameinuka na ile biashara unatamani kuwa nayo anaona, huwezi fika hapo. What do you need? You need the light of God. Ukishapata mwangaza, kuna vitu utaanza kuviona katika ulimwengu wa kiroho.
Oh yes.
Kuna mipango utaanza kuiona katika ulimwengu wa kiroho. Kuna ideas utaanza kuziona, haujawahi ziona tena. Na hapo ndipo utaanza kuinuka.
Oh yes. Hallelujah.
Ukiona umeanza kugundua vitu vipya, new things, new things, ujue umeinuka. Lakini ukiona you are relying kwa vitu ya 19 Precambrian period, 1918, bado uinuki wewe. Nasikia kuna watu nasikia tu, sijui nasikia tu kamvuto akiniambia kuna watu wako hapa wameishi wakidharauliwa, lakini naona wakiinuka tu, naona tu wakiinuka tu, naona wakiinuka tu.
Oh yes.
Aya, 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 aya.
Oh, yes, I receive.
Ambia jirani yako hata ukinichukia, barabara ya kwenda mbinguni haipiti kwenu na Mungu atakuulizia. Kama anataka kuniinua ataniinua tu. Hiyo unanielewa jamani, hata unipende Mungu atakuinua tu. Hata mimi prophet wako nikipinga, Mungu atakuinua tu.
Oh, yes.
Hata chifu wa kwenu akikataa, Mungu atakuinua tu.
Oh, yes.
Watakataa matokeo, watasema haiwezekani, lakini Mungu atakuinua tu. Wangapi wanasema Mungu anaenda kuwainua jameni? Haya, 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 haya. Pengine haujasoma ni sawa, lakini Mungu atakuinua tu.
Oh, yes.
Wengine pengine hawana stakabadhi za kutosha, wewe Mungu atakuinua tu. Bora ufanye vitu nimekuambia. Number 1, mtafute Mungu. Number 2, tafuta mwangaza. Ukipata mwangaza utaanza kuinuka. Wako wapi wasichana ambao wanasema wanaona wakiinuka, wanaona wakileta heshima kwao, wanaona wakileta heshima kwa familia zao? Mungu anakuinua, Mungu anakuinua, Mungu anakuinua. Inua mikono, sema niinuke.
Oh, yes. Niinuke.
Hello!
Hello.
Kuna kuinuka.
Oh, yes.
Unajua huu ni mwaka wa kupanuliwa. Sasa lazima tupanuke hivi na tupanuke hivi.
I receive.
Wanabiolojia wanasema growth ni increment ya height. Una increase ukienda juu, una increase ukienda kando kando, si ndio? Kwa hivyo Mungu akuinue kiroho, Mungu akupandishe.
Yes. Oh, yes.
Kifedha Mungu akupandishe.
Oh, yes.
Mungu akupe neema ambayo watu hawana.
Oh, yes.
Angalia, mtu ambaye ameinuliwa, Chris, nisikize vizuri. Mtu ambaye ameinuliwa na Mungu haangushwangi na wanadamu. Hata wafanye kampeni ya aina gani, haangushwangi.
Very true.
Biashara ambayo imeinuliwa na Mungu haiangushwangi na wanadamu.
Oh, yes.
Kuna Chris alikuwa ananiambia juzi, ananiambia yule anaonekana ananiambia ati watu walikuwa wanamuuliza kwa biashara, tuambie ulienda mganga mgani? Tuambie ulienda kwa mganga, ni yule simama kuone. Yule wanamwambia tuambie ulienda mganga mgani? Biashara yako sio mganga, ni mwangaza nimepata, ni neema nimepata, ni neno nimepata.
Oh, yes.
Na mimi namwambia wakiendelea kuongea ndiye anaenda kwenda juu. Haya, haya, haya.
Oh, yes.
Sasa wataanza kumuuliza kama alienda kwa mganga, wataanza kusema yeye mwenyewe ndiyo mganga, maana watakosa kumuelewa. Watakuwekea madawa ikose kufanya kazi, wakuwekea sumu ikose kufanya kazi, alafu aanze kusema wewe ni mganga.
Oh, yes. Oh, yes.
Ni sawa tu, wacha kuita mganga, lakini Mungu akuinue. Wangapi wanataka Mungu awainue?
Oh, yes.
Kuna neema ya kuinuliwa ndani ya nyumba, sema ndio.
Yes.
Angalia, wewe haunielewi. Wale watu wako online, Mungu anawainua. Sikiza. Ukiinuliwa kama wewe ni mfanyabiashara, unaweza weka hata panya. Na waambie watu nauza hii ni panya imeoza. People will come and buy. Watakuja nipatie tu hiyo panya, nifungie panya 5. Usipopata mwangaza na uinuliwe na Mungu, utaongeza, utateremsha bei ya vitu vyako, lakini havitaenda. Hujainuliwa na Mungu. Mungu ainue watu hawa. Hawataki. Mungu ainue watu hawa jamani.
I receive.
Mungu ainue familia ya Dynamic.
I receive.
Hello.
Hello.
Kama uko hapo wewe ni mfanyabiashara, wewe ni fundi, umeajiriwa na serikali. Yaani uko hapo unafanya kwa kitengo chochote, na kuombea kuanzia leo, Mungu akuinue. Mungu akuinue.
I receive.
Vitu vyote vimetokea hapa duniani, Mungu hutumia wanadamu kuvileta. Hii speaker imetengenezwa na mtu. Na ndiyo mtu huyu atengeneze speaker hii alipata mwangaza. Haunielewi bado. Hii microphone imeundwa na mtu. Na ndiyo mtu huyo alipata, ndiye atengeneze, alipata mwangaza. Mungu akupe mwangaza.
I receive.
May God give you the light.
I receive.
That arise and shine, for the light of God has
Has come.
Number 3, the walk of the covenant. Kutembea kwa agano. Ukitaka kuinuka, tembea na agano. Sasa acha nikufunze agano nazungumzia. Ambia jirani yako tembea na agano. Agano nazungumzia leo ni kutii Mungu ili atimize malengo yako. Nirudie. Kutii Mungu ili Mungu atimize malengo. Unajua watu hawatii Mungu. Kama angalia Ibrahimu aliambiwa fanya nini?
Sasa Ibrahimu amengojea katoto kamoja, amekangojea, amekangojea, amekangojea. Alafu kanazaliwa na Mungu anamwambia kuja chinja huyo niletee. Ungekuwa wewe ungesema nini? Ah, hapo hapo Mungu hapo na Mungu hapa hapana, hapa. Haya haya hapana. Mungu kamoja aka haya hapana hapana. Alafu sio tu ati amepata mtoto akiwa mtoto mdogo, amepata mtoto akiwa amezeeka. Akiwa mzee. Sasa umepata mtoto in your old age, alafu Mungu mwenyewe anakuambia sasa huyo mtoto namtaka. Ah, Mungu hapana. Kutii Mungu. Shida yako ni kwamba wewe haujawahi taka kusikia Mungu anasema nini, utii. Na ndio maana ukienda kuomba, kwa maombi yako yote hakunanga time ya kusikiza Mungu. Wengine wenu Mungu angekuwa ashasema na nyinyi kitambo, lakini hamjawahi sikiza Mungu. Mnaombanga hivi, ukienda kuomba umeshaanza kuomba, Baba katika Yesu Kristo bla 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 bla. Oh, baba, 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 nakemea shetani na oh, bariki nyumba yangu, bariki mke wangu Baba, na wewe ni Alpha na Omega. In Jesus name I pray, amen. Thank you Jesus. So you pray for an hour, but ulikuwa unaongea na nani? Nataka tuongee na mtu hapa. Makanda kuja. Leta mic, nataka niongee na kitu na huyu. Nionyeshe venye tuna sasa mfano wewe sio Mungu lakini mfano tuseme for example you are a god. Sawa?
Yes.
Nataka kuja kwako nikuombe kitu nipatie. Seme hii ni kazi. Wafula kuja. Sasa atakuomba alafu kuna kitu utamwambia alafu utampatia. Atamwambia naomba kazi.
Naomba kazi
Unaomba kazi gani?
yoyote.
Hakuna kazi yoyote.
Haya. Huyo ni Mungu, sawa? Huyo ni mmoja, sawa sawa? Haya sasa huyo ni mwingine ameenda kwa Mungu. Mungu habari yako, naomba kazi, tupatie kazi. Mungu na najua mimi nimetembea Mungu watu basi na Mungu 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 nakemea shetani, Mungu nakemea watu wabaya, Mungu nakemea katika oh nimeomba Mungu. Sasa hata Mungu anataka kuongelesha, ulishamaliza ukafunga maombi wewe umeenda. Wangapi wanaombanga hivyo hapa? Kuwa tu open mbele ya Mungu. Wangapi wanaombanga hivi hapa? Can I tell you something? Kwa hawa watu wawili, Mungu anapea nani? Maana ameongea na akapatiana time Mungu amrespond. Wewe haujawahi pea time Mungu akurespond. Na ndio maana wewe si muobey. Hata tukisema sasa tuanze kuomba hapa, utasikia oh, kwani Mungu ni memory card? Umewahi enda ukaomba na ukatulia 30 minutes umenyamaza. Unaambia Mungu sema na mimi sasa niko hapa. Ukifanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, na kuahidi utasikia sauti ya Mungu ikuongelesha. Okay. Nani amewahi sikia kwenda kuomba? Nani amewahi kuwa tu amekaa alafu akasikia tu ni aenda aombe? Yaani ukasikia tu kama kuna kitu unasikia tu it's like I want to pray. Nani amesikia kitu kama hiyo? Yaani unakaa tu unasikia ni kama the only thing unataka ni kuomba tu, si ndio? Sasa inamaanisha ni Mungu anakuanga anafanya nini? Mkuje muongee. Ni sawa unakuanga umesikia kuomba, unaenda unaomba, lakini venye unataka kuomba, mwenye amekuita hata hujamsikiza alikuitia nini? Ukikaa siku moja usikie unataka kwenda kuomba, fanya hivi. Enda tafuta mahali penye hapo quiet, usikie magi pametulia. Piga magoti hapa, ambia Mungu, niko na uhakika umeniita, lakini sijui ni nini. Huenda nikasikia sauti ama nisikie, lakini naomba nijue mapenzi yako. Tulia. Tulia hata kama ni 30 minutes. Utasikia kitu na kugonga gonga. Shida yako ni muoga, hata utatoroka. Utakwambia Wafula. Na asipokujibu hapo utakuwa umeconnect. Usiku ukilala kwa ndoto utapata jawabu. So when we say prayer is a two-way communication. Hakuna vile utapigia hata baba yako, mama yako simu nyumbani. Habari mama, habari ya baba, habari ya ndugu zangu wote, nawaambia nitakuja kuona December, nitawaletea sukari. Nataka niwaambie kwamba nawapenda sana, nyinyi ni wazuri. Tip, nimekata simu. Ina make sense? Is it making sense here? So when you are praying, listen, God has to talk to you.
Because usipopeana chance ya Mungu kuongelesha, hautakuwa na covenant ya kufanya kile Mungu anataka ufanye. Wangapi wameita kufanya mapenzi ya Mungu? Do you mean when you say, Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye jinsi wewe upendavyo, unifinyange Baba, unifinyange, unifanye na ndoa yangu Baba, na ndoa yangu. Aya, ngoja. Unamaanishanga hiyo kitu? Are you sure? Unataka Mungu afanye jinsi apendavyo ama jinsi wewe upendavyo? Nimekuachia ufikirie. Number 4. Access to divine direction. Upate maelekezo. Divine ni nini? Divine is something unique, powerful, ordinary. Divine direction. Watu wako hapa hawafanyangi direction in your life. Wewe unatakanga hiyo maelekezo kweli? Divine direction. Ukitaka kupanda juu, hitaji divine direction kuhusu ndoa yako hiyo. Usiende tu kwa MK umwambie nitabirie. Kila siku umekuja unakaa hapo, okay. Na mimi uuliza watu swali rahisi, ungependa nikusaidie vipi? Ah, wewe nione tu, wewe nitabiri nyinyi. Wewe nikague. Mbona usije tu uniambie leo nataka kujua Mungu anasema nini juu ya biashara zangu. Leo nataka kujua Mungu anasema nini juu ya ndoa yangu. Na ukae hapo mimi na wewe. Wangapi wangependa kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yao? Hiyo ndio inaitwa divine direction. There is a divine direction and there is prophecy. Nataka kuoa, Mungu anasema nini? Nataka harusi, Mungu anasema nini? Nataka kuanzisha biashara, Mungu anasema nini? Kesho naenda interview, what is God saying about my life? How many people are ready to seek for divine direction? Kila mwanaume kwa Biblia ambaye aliongozwa na Mungu alijulikana mpaka leo. Daudi aliseek direction ya Mungu akajulikana mpaka leo. Wafalme wote unaowasikia wale ni wakubwa katika maandiko, utasikia wakitaka kufanya kitu walikuwa wanamtumana nabii aje. Wewe, do you seek for divine direction? Ukitaka kupanda, tafuta divine direction. Tell your neighbor, divine direction. Direction from God. Don't struggle to copy people. Struggle to hear from God and you'll have a clear direction. Pigie Yesu makofi. Number 5, release of potentials. Proverbs 18:16. Some hiyo. Release of potentials.
A gift opens the way and ushers the giver into the presence of the great.
Of the great. When you are gifted, you have a chance. Unakuwa na chance ya kuonekana na watu wakubwa. Sasa kile haujajua ni hiki, ndio upande juu. Kila mtu angalie jirani yake. Unaona huyo mtu mmemwangalia huyo? Ako na kitu unique ambacho ni yeye tu anaweza fanya peke yake vizuri. Hiyo ndio gift. Ukisikia mtu anakuambia I am gifted in this way. Ulikuwa unaona kulikuwa na watoto wengi hapa Christmas wana dance. Unasikia wana dance mpaka ukiniweka mimi ni dance hivyo mgongo imevunjika. Maana sio gift yangu, ni gift yao. So kile kitu ambacho unaweza kukifanya vizuri sana, hiyo ndio gift yako. Usipofungua hiyo potential, the way number one ya kurealize kupanda juu, lazima ujiunderstand ni nini unafaa kufanya vizuri. Let me ask a simple question here. Wewe unaweza ukipewa opportunity ya kufanya kitu kwa hii dunia moja kali, unaweza fanya nini vizuri?
Kuabudu Mungu.
Kuabudu Mungu sio gift. Nataka kitu unaweza fanya isaidie watu na ikusaidie wewe.
Haya, unaona huyu kuinuka ni ngumu, lazima mpaka understand ako na gift, ako na potential ipi. Usipojua potential yako huwezi inuka. Hebu angalia na mko wengi. Mko wengi hata hujui, hakuna shuleni walikuwa wakifanya michezo, wakiimba kwaya hauko. Haya, wakiimba kwaya hauko. Kama uko kwa hiyo category ujue wewe unafaa maombi leo. Wakienda kucheza mipira ligi for football hauko. Wakicheza volleyball hauko. Wakati wa drama festivals hauko. Wakiita watoto namba 1 wakati wa mitihani bado mbele hauko. Wakiita wale wa mwisho wa nyuma bado hauko. What is your potential? Yaani haukuwahi onekana anywhere. Kuna wewe uko tu hapa haukuwahi, kazi yako ulikuwa unanyamaza tu. Wakiinua mikono kwa darasa hukuwahi inua. Leo nikikuuliza potential yako ni ipi, utaniambia nini? Kuna watu wako hapa nakwambia akipewa opportunity ya biashara ataifanya vizuri sana. Potential. Mwingine anasema tu baba ukinipa hiyo kama hiki dakika 5 nitakatesa hapo mbele mbaya mbovu. Potential. Potential yako ni gani? Inua mikono juu nikuombee. Naomba Mungu aifungue potential, akufungue macho. Uone unaweza fanya nini wewe. Uone uwezo ulionao. Watu waseme amen. Hamtaki kuwa na ama mnajielewa jameni? Siri ya kuinuka juu jamani ni kujua potential yako. Kama wewe unaamka asubuhi unalala tu hakuna kitu unaweza fanya, hauja notice potential yako. Kama potential yako ni kuimba ama ni kufanya nini? Kuna watu kazini kwa makampuni zile mnafanya kazi hata hawezi kutoa mahali fulani. Juu wanajua akikutoa tu imelala. Wanajua huyu akiwekwa hapo ni master. Kuanzia leo hata kule mmeajiriwa, naomba Mungu akupatie potential mpaka mwenye kampuni ya kutrust wewe peke yako. Ukienda kuomba ruhusa kwa boss, unataka kwenda nyumbani, wewe ni umeajiriwa popote pale, kwa HR ama yeyote amekuajiri, huwa anakuitikia haraka ama anaingiwanga na wasiwasi? Mimi nimegonjwa, so enda nyumbani, enda nyumbani, ukipona utakuja. Ukisikia unaenda mahali na wanachukua time kukureplace, hata ndio wakufute kazi wana take time, wanaitana mikutano 20. Ni sawa amekosa, lakini mkimtoa huyu, si kama unanielewa, ni sawa amekosa, lakini mkimtoa huyu hapa, na Mungu akupe potential katika kazi yako, akupatie uwezo. Ati wanafikiria kukutoa, lakini wataangalia mkimtoa huyu kazi haitaenda sawa sawa. Naongea na watu ambao wako na potential hapa. Kama kuna watu wako gifted, nataka uinue juu mikono na useme potential yangu inapanuka. What can you do? That is potential. Sasa ameniambia kuabudu. Kuabudu hiyo ni is a responsibility ambayo unafaa ufanye kila siku. Maana uliumbwa uabudu. Ni nini hii unaweza fanya? What is your potential? Wengine wenu wa baba hata kwa familia mkitoka there is no change. Hakuna nothing will be failed. Unaweza toka uende wiki mwezi mmoja, watoto hawatakumiss, mke wako hatakumiss na hawatalala njaa, maana haujagundua potential yako katika hiyo familia. Uko no difference. Hauko no difference. Ask your neighbor, do you make a difference? In your family, do you make a difference? Muulize, in this church, do you make a difference? Where you are working, do you make a difference? Wangapi wanasema they are going to make a difference from today now? Sasa ukianza ku understand your potential, utainuka. Upende usipende. You rise. When I was in high school, sasa sikuwa nimeokoka vizuri, nilikuwa nasumbua kwa extent ya kupatiwa mpaka suspension na expulsion. Lakini walikuwa wanaitana mikutano, wanasema lakini huyu ndio hope, anaweza pata grade mzuri. Sasa wananiacha tu. Wanataka wanifukuza, lakini sasa wakinifukuza tuko wachache wa kupata hiyo grade. Sasa wananiacha tu. Naomba Mungu upewe neema. Wakitaka kufuta watu wanakuacha tu, kwa sababu wakikutoa they will take 5 years to replace you. In your marriage, ukitoka leo uamue ufunge virago vyako na uende kwenu, utakuwa replaced na mzee, ama mzee ataoa 20 na kutafuta bado. Kuna wamama wako hapo wanajielewa na kuambia, akimake mistake akanyage nje ya ndoa yake, Mzee ataoa wa kwanza mwezi mmoja sema mtoshi mboga aende aoe. Utaoa 30 na useme kwa hao 30 sijaona kama yule. Atakuja kupigia magoti. Ama wakati wewe ulienda anachukua maji jug mzima. Mzigo umeondoka. Wangapi wanasema they are going to make a difference in their marriage, in their families, in their homes, wakiwa a difference everywhere they are. Mwaka huu amua. Sema kama utakosekana kanisani siku moja, kila mtu atajua huko. Wangapi wanaamini hiyo? Wanasema inawezekana. Yaani ukikosekana, kwa sababu ile huduma unafanya hapa, ukikosekana everybody will know you are not there. The potential. Hii vitu nakwambia itakuinua jameni. Sasa wewe shida yako utakuinuka, lakini nakwambia hii vitu utainuka. Hata kama usiposema amen, kuna mtu tu atainuka. Naenda haraka tu. Number 6. Sasa hapo kwa potential kuna vitu vitatu ufanye. Ukitaka kujua, I was asking questions. Number 1, discover. Kudiscover ni kujigundua. Ujiite kwa mkutano mami. Ukae mahali kwa kona penye hakuna mtu, umesikia? Peke yako. Na ujiulize, na mimi ni nani? Na naweza fanya nini? Watu wanasema mimi ni mjinga. Kweli mimi ni mjinga? Wanasema hakuna kitu siwezi fanya. Kweli ni ukweli. Jiite kama mkutano, inaitwa kujidiscover. Hiyo nimekupea assignment number 1. Ufanya nini? Discover. Number 2, ukisha discover unaanza kudevelop. Ukishagundua, kwa sababu gift na potential yako haiwezi kuwa at the highest. Mtu yeyote ambaye hafanyii kazi kipawa alichonacho hakiwezi kuwa kikubwa. You see my gift today, the way I was preaching last year, it is not the same way I'm preaching this year. I am developing my gift. You develop your, if you understand something, are you getting it, Peter? Develop. After you discover, begin to, don't be lazy. Wacha kuwa lazy. Ukisha develop, deploy. Panga hiyo gift yako, itume sasa, jitume. Ukisha develop, jitume. After you are fit, jitume. Number 6. Ndio upande juu, lazima uwe na kitu kinaitwa the release of excellence. Ukiangalia in the book of Daniel chapter 1 verse chapter 6 verse 1 to 3, maandiko inasema kwa sababu ya excellence ya Daniel, nilishafunza sitaki niendelee sana, alifanywa the second person to the king. Na hii ndio Wakristo hatuna excellency. Kitu chochote ambacho unakifanya, kifanye vizuri. Walimu akimark mtihani utasikia amesema tick, wrong, tick, alafu amesema good. Ama amesema very. Lakini ukisikia umegonga, umemtengenezea ka marking scheme, kuna kitu kanaandikwanga hapo, kanaitwa excellent. Our God, our good God, his name is excellent. That is how we sing, how excellent is your name. Nilisema mwingine akanikasirikia, wacha kwenda kuomba kazi kwa ofisi na umevaa t-shirt ya PNU. Hiyo sio excellency. Kazi. Unaenda kuomba kazi. Unaingia, hata uwe na potential, hata uwe na nini, ukose excellence. Kuna vitu utapata. Kuna kazi hautaajiriwa. Kuna kazi hautaajiriwa. Sasa wewe imagine umeingia unaambia mtu nimesoma, umeenda kuomba kazi ya walimu, ukipinduka tu hivi mgongo imeandikwa tano tena. Tano tena. Tano tena, valia nyumbani. Vaa ukifanya mambo yako. Lakini ikifika wakati wa maofisi, angalia wenye utaweka. Jiweke sawa sawa. Tano tena. Tano tena. Excellence. Kuna mtu anaweza kuangalia tu hata venye umevaa na akupe kitu hata usichostahili, kizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Excellence. I was telling ladies one day, nikamwambia hata ukioleka, unajua ukioleka kuna vile mzee alikuona. Sema amen. Akaona unavaa hivi, Alikuobserve kwa muda mrefu hata kabla kuja kuongeleshe. So kuna venye ulikuwa unamvutia. Sasa wewe umeshaoleka mwezi wa kwanza, mwaka wa pili, especially mwaka wa tatu, na unajiachilia tu. Na unajiachilia tu. Ulikuwa hata kukohoa huwezi kuholea penye yako. Lakini sasa hiyo hata unajua unakohoa mpaka unatema mata hapo. Is that excellency? Hiyo ni vitu vidogo lakini hii usipoweka excellency. Have you seen when you are mna date, wakati mnafanya dating na msichana na mvulana? Unaweza jikuna kuna penye yako hivi. Kamkuno kuja unasikia una yani hautaki a notice, that is excellence. Lakini umekaa na yeye miaka 3 kwa meza tu uko tu hapo. Unajikuna kuna. Hata sasa sio unajikwarusia tu kwa meza hapo. Hey. He's looking at you. Ati mwingine aliitwa kwa date mara ya kwanza na msichana, kujeni kwa hoteli tukule. For the first time ameona kama msichana karembo, amesema aka lazima nikaoe. Lakini zile chakula kaliitisha, nipatie samaki 5, sijui kuku full, sijui nini, na kakula mpaka analamba vidole. Na nilikuwa nimekaa bila kula kikuku. Mungu akubariki. Wewe unaambia boyfriend Mungu akubariki. Hapa hakuna Mungu akubariki. Walitoka tu hapo, msichana akaniambia nipigie simu jioni jioni. Sorry, the number you are trying to call cannot be reached. Umefunja ndo with no excellency. Wana dynamic, niko na watuma kuanzia leo. Nataka nione excellency hata kwa nyumba zenu. Nataka nione excellency hata kwenye popote unaenda. Excellency. Hallelujah. Sema kuanzia leo nitakuwa na excellency. Wangapi wanasema utaanza kufanya vitu kwa njia nzuri, njia ya kipekee, vizuri sana? Yeah. Excellency. Hata kazini watakupea promotion kulingana na venye unavaanga kama hujui. Anza kujitrain. Ukipata kamshahara kako, jinyime tushati tuwili tatu, weka hapo. Nyoroka. Pita kazini, nyoroka, vaa vizuri. Nataka nimalizie ya mwisho. Ya mwisho sasa. Sawa, number 7. The prophetic oil or mantle. I thought you would clap. Sasa hii nazungumzia dakika moja, nimalize haraka. Ndio uinuke. Kuna kitu kinaitwa the prophetic oil, the prophetic mantle, mafuta. A prophetic mantle does not come from heaven. It comes from your mentor. You can never have a mantle if you don't have a mentor. A mentor is someone you are looking up to. There is something anafanya unasema, this man is my inspiration. This woman is my inspiration. Then one day I release the mantle as your mentor. As sio unanielewa? Then the prophetic oil, haya ni mafuta ambayo haiwekwangi kwa kichwa ya mtu na kila mtu. Inawekwanga kwa mtu tu wakati anataka kushift level moja hadi nyingine. That is why nimewaambia next Sunday I'll be doing the prophetic oil service here. Sasa hayo ni mafuta ambayo utaangalia yaliwekwa kwa Daudi akiwa kwa nyumba ya Jese. Kazi yake ni kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo, kulisha kule mashambani. Ameenda kupikiwa from there, picked from there. Then he comes. There are times when a man of God takes the oil and wants to put on your head, wants to release something, anakuasha from one dimension to another dimension. Kuna vitu huwezi fanya mpaka uwekewe the prophetic mantle, mpaka uwekewe the prophetic anointing, mafuta. Nabii ashike, akuwekee na kupanulia mipaka, akwambie kuanzia leo utakanyaga mahali watu hawajakanyaga, utakula vyakula watu utafanya vitu watu hawajafanya. Ukiekewa hivi pap, immediately there's nothing you can do. Utaona vitu zinaanza kupanuka zenyewe. Things will begin to happen in your life. Unashinda, what is happening to me? Can you rise up on your feet? Vipo vitu ambavyo umeishi kutamani kufanya katika maisha yako, na Nasikia Roho wa Mungu akiniambia kwamba wapo watu wanaenda kuinuka juu. It's like God is going to lift you. Wanaenda kuinuliwa. Na utakapoinuliwa utabaki juu, hautaporomoka, hautateremka chini. You will stay on top. Ukisikia mtu apigi makofi, achana na yeye, amezoea shida, amezoea kukaa chini, amezoea kudharauliwa. Lakini kama kuna mtu ana understand kitu nimesema, there is a prophetic mantle that is coming upon your life right now. There is something that God is releasing in your life today in the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimetamani kuinuka.
Nimetamani kuinuka.
Leo nimefundishwa jinsi ya kuinuka.
Leo nimefundishwa jinsi ya kuinuka.
Niinue.
Niinue.
Kama unaamini Mungu atakuinua, fungua kinywa chako openly, anza kuomba kutoka ndani ya roho yako, anza kuomba ukiwa umefungua roho yako, begin to pray.
Father, we thank you.
Anza kumwambia Mungu akuinue, anza kujitambua.
Asante kwa maana unatosha.
Wengine hawajaji understand, anza kujielewa.
Unastahili kuinuliwa Bwana.
In the name of Jesus, begin to pray.
Nahitaji niinuliwe Bwana.
Begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Ninajua bila siwezi Yesu.
Katika jina la Yesu, begin to pray.
Najua leo nimepata mafundisho jinsi ya kuinuka Yesu.
Pray, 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 pray.
Ninakualika ndani ya moyo wangu Baba.
Mwambie Mungu akuinue.
Naomba ukaweze kuniinua Baba kwa kiwango kingine.
Katika jina la Yesu.
Naomba uweze kuniinua Yesu kwa kiwango cha juu.
Kama ulikuwa haujielewi, ambia Mungu akusaidie ujielewe.
Ninajua wewe Baba wewe ndio unayeinua Baba.
Nataka nijiunderstand.
Hakuna mwingine ila tu ni wewe Baba.
Nataka nijue potential yangu.
Nahitaji nikaweze kuinuliwa Baba. Fungua akili zangu na mawazo yangu.
Inua sauti kabisa, pray somebody. Begin to pray.
Fungua njia zangu Baba, ili nikaweze kuinuliwa Yesu.
Begin to pray. In Jesus name we pray.
Ninahitaji niinuke Bwana. Amen.
Pigie Yesu makofi. Kama makofi tumepiga ni ya Yesu, tupige vizuri jameni. Hiyo haitoshi. Najua tunampigia Yesu, tupige tu vizuri jameni. Kama ni ya Yesu, tupige vizuri makofi. Tupige vizuri kabisa. Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na neno la leo?
Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba unaenda kuinuka? It is true, unaenda kuinuka. Unaenda kurise. Ulikuwa unaishi kama simba ndani ya kondoo. You are coming out of it now. Watu wanaenda kuona potential yako. Kuna watu wameishi kuambia haujui kuongea, haujui kuvaa, haujui kufanya. You are coming out of it now. Hautajidharau tena katika jina la Yesu.